Mimi ndio Mtanzania, timu yangu Mamelodi Sundowns, mwana bwana huku na Tanzania mimi ni Simba, lakini kama nilivyokueleza hata mwanzo, uzalendo wetu sisi huku. Uzalendo wetu sisi inapokuwa inakuja timu kutoka Tanzania, sisi sote tunakuwa tunaungana na kuwa kitu kimoja, tunashangilia timu ya Tanzania. Ina maana mimi nitakuwa niko upande wa Yanga. Japokuwa kama ni Mamelodi, lakini nitakuwa niko kwa upande wa Yanga, lakini najua kabisa kwamba Yanga atapasuka. Imeangukia kwa Yanga, hadi kocha mwenyewe naona alifurahia na baadhi ya viongozi wamefurahia kwa sababu kabisa huu mteremko na tunaenda na tuna lile lengo letu ambalo tulilopanga kwamba safari hii klabu bingwa inakuja tena huku South Africa, kwamba ni Mamelodi kwamba tunachukua. Kwa maana kwamba hapo na maana tunajua kabisa kwamba ni Yanga ni mteremko, kwa sababu hii sio Marumo. Yaani sio Marumo shehe wangu.
Uko upande wa Yanga kwa asilimia ngapi?
Yaani mimi nitakuwa niko, yani mimi kama ni Mtanzania na nitakuwa nipo katika upande wa Yanga kwa asilimia zote. Nitakuwa nipo kwa upande wa Yanga kama ni Mtanzania, lakini najua kabisa kwamba Yanga anakuja hapa, anakuja kupasuka.
Na kama mnavyofahamu kuhusiana na kile ambacho kimefanyika kwa maana ya Jumanne ambapo kulifanyika draw ya kupatikana kwa maana ya draw ya timu ambazo zitakutana kwenye hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama ambavyo tunafahamu katika timu za Tanzania Yanga na Simba ambao wako katika hatua ya robo fainali, nao wameshapata nani wa kucheza naye. Yanga wamempata kucheza naye ni Mamelodi Sundowns ambaye wataenda kukipiga sasa kuhakikisha timu moja ingie katika hatua ya nusu fainali. Na Simba wanaenda kukutana na National Al Ahly kutoka pale nchini Misri. Sasa hapa naungana na moja kwa moja na Pesa Jozi, moja kati ya mashabiki kindakindaki kule Afrika Kusini wa Mamelodi Sundowns, lakini kwa hapa Tanzania ni shabiki wa kugalagala kabisa wa wekundu wa Msimbazi. Huyu ni Mtanzania ambaye anaishi nchini Afrika ya Kusini na tushawahi kuzungumza mara kadhaa wakati Yanga ikicheza na Marumo Gallants, tukipiga sana story akatupa mengi sana ya huko, na sasa hivi tunaungana naye tena akitupa taarifa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko Afrika Kusini mara baada ya Yanga kutangazwa kucheza na Mamelodi Sundowns. Kulikuwa na hali gani huko? Na Pesa Jozi, kama unanisikia hapo ulipo.
Niambie.
Mambo yanakwenda?
Mambo mazuri, niambie nakuaje ndugu yangu?
Safi kabisa. Hebu niambie kuhusiana na mapokezi ya Mamelodi Sundowns, mashabiki, uongozi wa Mamelodi Sundowns mara baada ya kusikia kwamba wanaenda kucheza na timu kutoka Tanzania. Timu yenyewe ni Young Africans. Pengine mapokezi yalikuwaje?
Mapokezi mazuri, mapokezi viongozi, makocha wamepokea vizuri, na sisi pia mashabiki, kwa sababu hata sisi wenyewe mashabiki tulikuwa tunajua kwamba kati ya timu moja wapo, yani kama si Yanga basi Simba. Yaani maana ilikuwa lazima kwamba waende kukutana na Mamelodi Sundowns, lakini Yanga ndo kashaingia kwenye tundu, basi tusubiri tuangalie itakavyokuwa. Lakini kwamba nafikiri jana wakati hata draw wakati inapangwa, naona kocha wetu Rulani alifurahia, akaona kabisa huu tena ni mteremko tena, tunakutana na Yanga ni mteremko na tutampiga. Umeona bwana, maana sasa hivi kilichobakia hapa na maana kwamba tunasubiria tu tuanze nao huko nyumbani Tanzania, tuje tumalize nao huko Pretoria.
Kwa hiyo kwa maana ya kwamba mara baada ya jana ile draw kuonyesha kwamba nani wa kucheza naye, kwa maana hata mashabiki wa Mamelodi Sundowns Masandawena walipiga kelele, walishangilia na walipiga vifua kwamba sasa tunaingia nusu fainali kirahisi kabisa.
Kwa sababu yani kwamba kwa kifupi kwamba yani mashabiki pamoja na viongozi wenyewe kwamba walikuwa wanajua kwamba ni timu moja wapo, kama ni Simba basi Yanga, lakini kwamba imeangukia kwa Yanga. Hadi kocha mwenyewe naona alifurahia na baadhi ya viongozi wamefurahia kwa sababu kabisa huu mteremko na tunaenda na tuna lile lengo letu ambalo tulilopanga kwamba safari hii klabu bingwa inakuja tena huku South Africa, kwamba ni Mamelodi kwamba tunachukua. Kwa maana kwamba hapo na maana tunajua kabisa kwamba ni Yanga ni mteremko. Kwa maana kwamba Yanga ajitahidi tu nyumbani kwamba Tanzania ajitahidi ashinde, lakini kwamba Tanzania akisema kwamba atoe draw asitegemee yale ya Marumo Gallants ambao sasa hivi wameshuka daraja na hatatu wajua kwa daraja la ngapi. Yaani asitegemee kabisa hayo.
Kwa maana hiyo Mamelodi Sundowns kama alikuwa anajua kwamba inawezekana angeweza kukutana na Simba na Yanga, ni timu gani ambao walikuwa wanaihofia kati ya hizo timu mbili?
Yaani mimi hapa nilipo naona hata jana katika group la Mamelodi Sundowns kuna baadhi ya posti zimepostiwa kwamba wenyewe wanasema kwamba Simba ndo The big team in Tanzania, not Yanga. Kwa maana kwamba hapo ya maana ni mpaka ni vitu kama hivyo vinaongelewa kwamba yani kwamba wenyewe kwamba inajulikana kabisa kwamba yani Yanga tukimkosa huko basi je tunakuja kumalizana naye huku.
Pengine hawaogopi ujio wa Yanga kwa kile ambacho amekifanya katika michezo iliyopita, kwa sababu Yanga pia walikuwa kwenye grupu moja na National Ahli, lakini wamempasua mtu goli 4-0. Utakuwa unafahamu kuhusiana na hicho. Hawazungumzii hayo kwamba hii timu ni aina gani tumekutana nayo, pengine inaweza katutoa udenda.
Hamna kitu kama hicho. Yaani timu ambayo labda Mamelodi Sundowns kidogo walikuwa wanaihofia ni Simba, kutokana kwamba Simba mwenyewe umeona Simba alikuja hapa akapigwa na Kaizer Chiefs, umeona bana, Kaizer Chiefs akaja kwa Mkapa, Kaizer Chiefs akapasuka, umeona bana, na yani ndio hivyo, kutokana kwamba ilikuwa yani kwa sababu mambo ya magoli tu, lakini kwamba walitufunga hapa Kaizer Chiefs na sisi tukaja vile vile Bongo, umeona bana, tukaja vile tukawapasua. Lakini kwa Yanga ni kwa sababu Yanga inajulikana na hata timu ambazo alizokutana nazo, hata hiyo alipokuja kucheza na Galaxy kwamba ilikuwa inajulikana kwamba Galaxy kwamba tiatia maji alikuwa anashuka daraja, kwa ina maana kwamba ni kitu ambacho nilikuwa akiumizi kichwa kwa Yanga, umeona bana. Lakini kwa Simba kidogo ilikuwa kuna kiutete utete kidogo cha kuwaumiza kichwa Mamelodi Sundowns, lakini sio kwa Yanga.
Sasa kwa mashabiki nao wakizungumzia sasa, kwa namna ambavyo wanaizungumzia, wanafikiri kwamba Yanga anaweza kapasuka nje ndani, au wanafikiri pia kunaweza kuwa na upinzani kwa namna ambavyo watu wanaitazama hapo?
Yaani kwa sasa hivi kwa Mamelodi hii ninavyoiona mimi, Mamelodi hii ninavyoiona, na kuna watu ambao tulikuwa tuliwasajili na sasa hivi wako kwenye form. Yaani Yanga yani ajipange sana. Yaani labda kama kutufunga
Kama wachezaji gani? Kama wachezaji gani ambao mmewasajili? Kama wachezaji gani ambao mmewasajili?
Kuna Bongani Zungu alikuwa kasajiliwa, alikuwa Mamelodi Sundowns, ambayo wakati Mamelodi Sundowns wanachukua klabu bingwa 2016 akaondoka akaenda Ulaya na sasa hivi karudi tena nyumbani, lakini aliporudi alikuwa na injury na sasa hivi yuko fiti balaa sana pale kati. Kwa hiyo yani watakiwa wajipange. Kuna mtu anaitwa Sipho Mbule, umeona bana, alikuwa na injury, sasa hivi naye kapona. Kwa maana yani kwa kifupi kwamba yani Yanga wajipange. Yani wajipange kweli kweli. Yani kama Dar es Salaam kutufunga kiuchawi watatufunga, lakini sio kimpira.
Lakini na Pesa Njozi, wewe ni Mtanzania ambaye unaishi Afrika Kusini, na sasa kwa upande wako binafsi kiutanzania Tanzania zaidi, ina maana huwezi kukaa ukaisapoti Yanga kwa namna moja ama nyingine, na pengine hata vitu ambavyo vinaendelea huko watu kiambia bwana kuna hiki na hiki na hiki.
Mimi ndio Mtanzania, timu yangu Mamelodi Sundowns, umeona bana, huku na Tanzania mimi ni Simba, lakini kama nilivyokueleza hata mwanzo, uzalendo wetu sisi huku. Uzalendo wetu sisi, inapokuwa inakuja timu kutoka Tanzania, sisi sote tunakuwa tunaungana na kuwa kitu kimoja, tunashangilia timu ya Tanzania. Ina maana mimi nitakuwa niko upande wa Yanga, japokuwa kama ni Mamelodi, lakini nitakuwa niko kwa upande wa Yanga, lakini najua kabisa kwamba Yanga atapasuka kwa sababu hii sio malumo. Yaani sio malumo shehe wangu.
Uko upande wa Yanga kwa asilimia ngapi?
Yaani mimi nitakuwa niko yani mimi kama ni Mtanzania na nitakuwa nipo katika upande wa Yanga kwa asilimia zote. Nitakuwa nipo kwa upande wa Yanga kama ni Mtanzania, lakini najua kabisa kwamba Yanga anakuja hapa, anakuja kupasuka kwamba achiki, kwa sababu washapasuka wengi. Umeona bwana, washapasuka wengi kwa sababu hata Waarabu wenyewe walikuwa wanaogopa kukutana na Mamelodi Sundowns kwa kipindi hichi. Wana bora kama Mamelodi Sundowns tukutane nao huko mbele huko kwenye labda kwenye finali huko ndio tukutane na Mamelodi, lakini sio kwa kipindi hichi.
Kwa hiyo kwa upande wako Yanga tayari umeshatoa kwenye mchezo, maanake unaona kabisa hawezi kwenda tena hatua ya nusu fainali, robo inawatosha kwa sababu mnakutana na Masandawana.
Yanga kwa timu yao waliokuwa nayo wana timu nzuri, lakini sio kwamba timu yao kusema labda eti timu nzuri walinganishe na Mamelodi walivyokuwa. Unajua mpira sasa hivi mpira ni pesa, mpira kuwekeza. Ushaona bwana, yaani Mamelodi wamewekeza sana, na Mamelodi kuwekeza huku, na ndio maana umeona tumechukua hata na nini kombe gani ambayo tulikuwa tunacheza timu 8, Simba naye alikuwemo.
AFL.
Tumechukua.
Ndio. Ndio.
Baada ya kuchukua lile kombe, usajili huu mdogo, ili dirisha dogo tumesajili watu watatu.
Na watu kweli kweli, na ni watu kweli kweli.
Hao watu watatu hao waliosajiliwa, mmoja anatokea bara la Amerika huko. Yaani usajili wa watu watatu hawa, Yaani hawa watu wawili, mtu ambaye anatokea bara la Amerika na kuna mtu ambaye tumechukua Pirate pia tumemleta Sundown, Thembinkosi Lorch ambaye kocha mwenyewe anamuita Nyoso. Yaani maana Nyoso kwa Kizulu ni boss. Ushanielewa? Yaani Nyoso kwa Kizulu ni boss. Ina maana kwamba usajili wa watu hawa wawili tu, mtu ambaye anatoka bara la Amerika na Thembinkosi Lorch, ina maana kwamba ni timu nzima ya Yanga wanainunua. Ndio maana nakwambia kwamba mpira ni pesa.
Acha bwana.
Yaani mpira ni pesa. Ina maana kwamba Mamelodi Sundowns wamewekeza na kuwekeza huko, ina maana kwamba wanahitaji vikombe. Ndio maana sasa hivi hapa hapa kwenye ndani ya South Africa mwaka wa saba Sundowns anachukua back to back. Yaani back to back anachukua kombe la hapa nyumbani, kombe la ligi.
Kwa sababu kwa sababu ni uwekezaji mkubwa.
kaekeza, Kaekeza, hamna Kaizer Chiefs, hamna Pirate sasa hivi, hamna Swiss Passport, hamna nani. Sasa hivi hapo ukitaka kuizungumzia timu hapa South Africa unaizungumzia Mamelodi Sundowns. Na wenyewe sasa hivi watangazaji wanaita Mamelodi Sundowns kwamba mpira wanaocheza ni kama PlayStation, unavyoona PlayStation ile inapochezwa kwenye TV, ndio mpira wa Mamelodi Sundowns sasa hivi hapa South Africa wanapocheza.
Acha bwana.
Yaani ni kama PlayStation unavyoiona kwenye TV ile, ndio mpira sasa hivi hapa Mamelodi Sundowns hapa South Africa wanaocheza. Hakuna timu yote ambayo inacheza mpira kama huo.
Lakini wakizungumzia Yanga ambayo ilicheza na CR Belouizdad, hawaoni kwamba pengine ukuaji wa soka la Tanzania umeenda sana mbele, pengine unaweza ukatisha sasa kile kitu ambacho wao kama Masandawana wanaona wanaenda kupata kama ganda la ndizi wa kupitia Young Africans?
Yanga ile mechi nimeiona, wamecheza vizuri, wamecheza vizuri kipindi cha kwanza, wamecheza vizuri na maana kipindi cha pili ndio wakaja wakabahatika wakapata magoli yale manne. Umeona bana, timu nzuri waliokuwa nayo, lakini na ndio maana nikakwambia hapa kwamba walivyowekeza Mamelodi Sundowns na walivyowekeza Yanga, yani ni tofauti.
Kwa hiyo sasa maana yake wao wanaona kabisa kama
Ya Mamelodi Sundowns. Yani huwezi ukafanisha squad ya Mamelodi Sundowns na squad ya Yanga. Ina maana ni kitu ambacho tofauti. Mamelodi Sundowns wana squad ambayo yani kwamba ni squad ya hela nyingi imewekezwa, ndio japokuwa kwamba watu wanasema kwamba mpira unadunda, lakini sio kama Mamelodi Sundowns. Kama Yanga ingekuwa kama labda Yanga ingekuwa kapangwa hatua hii labda na Kaizer Chiefs labda kama angekuwemo, au labda Orlando au labda SuperSport, ndio hizo timu, ndio timu ambazo hazijasajili hapa South Africa, zimeokota okota sawa, lakini sio usajili wa Mamelodi Sundowns ambao wameufanya.
Na pesa njozi, kwa namna ambavyo maisha yanaenda sasa hivi, unawezekana ukaenda kwa mahesabu yako mpira jinsi ulivyo, lakini mpira unadunda. Hawajafikiria kwamba kwa ubora wa Yanga inaweza chochote zikatokea, kwa sababu hata wao kufika hapo ni historia kubwa ambayo wameitengeneza kwamba ubora wao chochote kinaweza katokea, lakini pamoja na kwamba si ni bora, hebu tuwaheshimu Yanga.
Najua ndio kwamba haiwezekani kwamba Mamelodi Sundowns akaingia uwanjani kwamba kwa kusema kwamba eti naingia uwanjani kwa kwenda kumdharau Yanga. Ina maana kwamba lazima Mamelodi Sundowns ataingia uwanjani kwa kufungua squad yake yote, na mara bana, na vile vile ataingia uwanjani kwa kujiami kama unavyosema kwamba mpira unadunda. Ushaona bana, mpira unadunda na mpira wa Afrika unafanana, lakini kwa Mamelodi Sundowns hii ninapoiona sasa hivi jinsi ilivyo iko wote, sijui kama ndio tuseme kama mpira unadunda.
Kwa Yanga shughuli yao inaishia hapo kwa mtazamo wa mashabiki wengi wa Afrika ya Kusini.
Yanga yani kwamba kwa kifupi kwamba ajitahidi nyumbani. Ajitahidi nyumbani apate kama hata ni goli moja kwa nyumbani au hata mawili kama atajitahidi kupata. Lakini kama nyumbani na maana anakosa kabisa hata goli moja, basi ujue tena shughuli huku iwe tunakuja kuimaliza huku.
Na vipi Masandawana ni timu ambayo haina mashabiki wengi na sasa hivi ndo kama inatumia nguvu sana kuongeza mashabiki wengi. Timu kama Orlando Pirates pamoja na Kaizer Chiefs ndizo ambazo zina mashabiki wengi kwa hapo Afrika Kusini. Pengine Yanga wakija huko waweza kawa na mashabiki wengi kutoka kwa wapinzani ambao ni mahasimu wa Mamelodi Sundowns.
Hamna South Africa mambo hayo hakuna, kama Bongo yale sijui Simba anacheza na timu pinzani, Yanga aenda kupokea timu pinzani, sio labda wanashangilia, mambo hayo hakuna. Na ndio maana nimekwambia kwamba mimi kuna rafiki yangu mmoja kabla hata hii draw haijapangwa aliniambia, shehe wangu, tunaenda tena Pretoria kama tulivyoenda Rustenburg kwenda kuangalia Yanga na Marumo. Safari hii tunaenda tena Pretoria. Na mwenyewe akanambia sema, kwa mtiti ule sijui, kwa sababu mimi ninapojua mimi South Africa inapokuja kwamba Timu kama hivi inacheza Mamelodi Sundowns, wote wenzetu wanaungana kwa kitu kimoja. Hauwezi ukamkuta mshabiki wa Kaizer Chiefs akaenda kushangilia Yanga au mshabiki wa Orlando Pirates akaenda kushangilia Yanga. Mambo haya huku nchi hakuna, shehe wangu.
Kwa sisi
Yaani mambo haya huku nchi hakuna.
Kwa hiyo sisi kama Tanzania tuna ushamba.
Yaani huku watu ambao tutakwenda kuwashangilia Yanga ni kama sisi wa Tanzania tutaungana kwenda kushangilia Yanga, lakini eti sio kwamba eti shabiki wa Kaizer Chiefs aende sio akaishangilia Yanga au shabiki wa Pirates akaishangilia Yanga, ni kitu ambacho hakipo hicho. Na ndio maana unaona mechi za Mamelodi Sundowns nyingi wanapocheza na timu kutoka nje, uwanja unakuwa unajaa, sio kama labda wale mashabiki wote wa Mamelodi. Wengine ni mashabiki wa Kaizer Chiefs, wengine mashabiki wa SuperSport Pretoria, wengine mashabiki wa Orlando Pirates, na maana wote wanakuwa kitu kimoja kuishangilia timu yao ya nyumbani.
E bwana na Pesa Jozi bwana, ni kushukuru sana kwa kuungana nasi na kutupa taarifa na stori nyingi kuhusiana na yanayoendelea huko. Najua tutaendelea kupiga stori mara nyingi iwezekanavyo, kwa sababu tuna mengi ya kuyaweza kuyafahamu kuhusiana na Kaizer Chiefs kwa michezo ambayo itakuwa nacheza labda timu za hivi karibuni, kama kuna ligi inaendelea hapo, najua tutakuwa tunazungumza nini ambacho kinaendelea, mchezaji gani amekuwa hot huko na vitu vingine kama hivyo. Mimi nikushukuru sana bwana.
Na mimi nakushukuru pia ndugu yangu.
Labda kwa Tanzania, hebu wasalimie tu kizuru kidogo.
Ya, Sanibonani, sanibonani, sanibonani Tanzania.
Sanibonani manake nini?
Yaani ni kama habari ya asubuhi.
Ah, okay. Basi tunakushukuru sana bwana kwa kuungana nasi.
Haya, nami pia nakushukuru nani.
Asante sana. Naam, ni kutoka Afrika Kusini. Huyo ni Mtanzania ambaye anaishi Afrika Kusini na akizungumzia kuhusiana na draw ambayo ilichezwa na mwisho wa siku Yanga kwa maana Young Africans wao wakipangiwa kukutana na Mamelodi Sundowns, unaweza ukaita Masandawana. Amezungumza mambo mengi sana ambayo ulikuwa uyafahamu kuhusiana na mashabiki wa Afrika Kusini wanapocheza timu ya huko, jinsi ambavyo wanaungana. Umezungumzia kikosi na wachezaji ambao wameongezeka, hatari yake na vitu kama hivyo. Tutaendelea kuzungumza na Pesa Jozi kutoka huko Afrika Kusini, moja kati ya vijana ambao wako Afrika Kusini wakitafuta maisha yao huko, lakini ni shabiki wa Mamelodi Sundowns. Huyu ana ukaribu sana na mchezaji Salum Sure Boy. Salum Sure Boy ndiye ambaye wana ukaribu sana na udugu, yani mtu na ndugu yake kwa maana baba mkubwa na baba mdogo ni ndugu kabisa, lakini huko Afrika Kusini, na tutakuwa tunaendelea kupata mengi kutoka huko, ingaje wapo wengine ambao tutaenda kuungana nao watatuambia kuhusiana na mambo mengi ambayo pia nao wanayaona na kitu gani ambacho wanakiona, jinsi ambavyo Yanga itaenda kukutana na timu hiyo kutoka pale Afrika Kusini. Naitwa Lugano Israel, asante sana kwa wewe ambaye umechagua Value of Sports. Endelea kukupa taarifa kuhusiana na mambo kadha wa kadha, lakini kikubwa subscribe channel hii ili uwe mtu wa kwanza kufahamu mambo mengi ya kimichezo. Lakini comment na kulike pia ni jambo zuri sana, kwa sababu inatengeneza ufamilia na undugu karibu sana katika channel hii. Nikushukuru sana, chao.